Jitu.
Umeshindaje?
Namshukuru Mungu sijambo.
Nakuona mwenyewe umepumzika.
Pole na kazi.
Asante. Zesti,
Abe dada.
naomba chakula nile, maana yake nina njaa hatari.
Naam.
Hujanielewa ama? Nimesema hivi, naomba chakula nile. Yaani ninachotaka hapa ni kula, nikaoge kisha niende nikapumzike.
Sawa. Basi ngoja nikakununulie chips maana nilichelewa kupika.
What? Zesti, unajielewa kweli wewe? Yaani unajua kutwa nzima nimeshinda nafanya kazi, sijala kitu chochote mpaka sasa hivi. Unaniambia tena ukaninunulie chips. Unajielewa kweli wewe?
Lakini dada.
Lakini nini? Nisikize nikwambie Zesti. Kama umechoka kukaa humu ndani, niambie nikurudishe nyumbani. Maana yake sioni thamani yako humu ndani. Ha!
Wako ndani wewe
Dada. Sio amekasirika.
cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu.
Kadika mwanangu, unajua umeshakuwa sasa, inabidi uoe nami niitwe bibi. Si unajua mwanangu, nishakuwa mtu mzima sasa, natamani kuwaona wajukuu,
Naelewa sana mama, usijali kuhusu hilo. Na unavyoniona hivi, nipo katika huo mchakato wa kulishughulikia hilo mamangu.
ila nakuomba kitu kimoja, jitahidi sana kwenye kuchagua mke bora na sio bora mwanamke, maana hata Waswahili wanasema bora ukosee kujenga nyumba utabomoa, lakini sio kuoa mwanangu, utajuta.
Ni kweli unayosema mama, ila mimi nadhani ni suala la muda tu. Muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Nimekuelewa sana na nitalifanyia kazi hilo, usijali.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu, nalisubiri kwa hamu.
Sawa.
Yasoisha wako mwili unaudhoofisha, kwanza kupanda na kushuka presha.
Mwanangu huyo,
Be mama.
sasa hizi kwema kabisa.
Salama mama, kwema? Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo mama.
Sijui huko ulikotoka.
Safi mama, mzima?
Ah, tunashukuru Mungu, sijui huko ulipoacha.
Huko nilikotoka salama.
Karibu.
Asante mama. Aya mama, mimi nilikuwa napita nikaona nikusalimia.
Haya mwanangu.
Aya mama, baadaye.
Haya, karibu sana.
Aya mama.
Napenda sana huyu binti. Yaani natamani Kadika wangu angeoa huyu, maana namuona ana heshima na nidhamu. Ah, yes, lazima nifanye jambo.
Kazi we hautaki, kutona shinda umelala, la yeyote neno hausiki, mtani unaleta taharuki. Uishi kugombana na dadako, akitoka kirudi umelala zako. Kazi yoyote ndani hata hujafanya, uvivu ndo umekuwa sifa yako. Umefanya watu hawakuamini, sifa za mwanamke kwako hazionekani.
Zesti!
Vipi ukiwa kwenye yako ndoa, hivi utaweza mtunza mume wako ndani? Wewe cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu.
Yaani jamani Zesti sijui ana matatizo gani? Yaani humu ndani hajafanya kazi yote na humu ndani hayupo. Ah! Nimeshindwa.
Yaani ni bora nitafute mfanyakazi, nimlipe nijue nafanyiwa kazi zangu humu ndani.
Kapiga jitu.
Angalia sasa, hapatikani na sijui kaenda wapi. Ah, nimechoka.
Waza kupanda na kushuka presha. Umefanya watu hawakuamini, sifa za mwanamke kwako hazionekani. Vipi ukiwa kwenye yako ndoa, hivi utaweza mtunza mume wako ndani? Wewe cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu,
Sara,
Abe.
njoo mara moja.
uvivu, cha uvivu, cha uvivu, cha uvivu.
Sara, kiukweli leo hali yangu sio nzuri. Hapa nilipo ninaumwa sana na ninahitaji matibabu. Na kwa siku hii ya leo hakuna mwingine anayeweza kunitibu zaidi yako. Kwa leo tu, japo mara moja Sara, naomba nilionje tunda lako.
Boss, nakuheshimu kama kakangu na mkeo namheshimu kama dadangu, hivyo naomba basi na uniheshimu.
Nisikilize, unajua fika kwamba mke wangu hayuko muda mrefu, na sio kurudi leo wala kesho. Hapa ndani tunaishi mimi na wewe tu. Ha? Kwa nini hii nafasi tusiitumie kujipa raha? Ukanisaidia nikakusaidia. Nakupenda.
Boss, niko hapa kwa kazi moja tu na sio nyingine.
Mtoto huyu nitafanya kila namna, lazima nimweke na nitamuweka. Nacheza na mimi.
Unajua nini kipenzi? Yaani kuna muda huwa nakaa nafikiria, yaani jinsi ulivyokuwa nipige matukio kipindi naanza kuconvince wewe. Aisee, ulinitesa sana mwanamke.
Umeanza sasa mambo yako.
Aisee, nilikupata kwa taabu sana.
Bwana Kadika, hujui mwenzako nimekaa hapa nasubiria hiyo surprise.
Haya. Usiwe na haraka bwana. Ngoja kwanza mimi nifuate mazaga angalau uje kunipikia chakula kitamu kama wewe mwenyewe ulivyokuwa mtamu. Alafu mambo mengine yaendelee.
Kadika bwana. Yaani umeshaanza hapo. Mimi leo niko out of mood. Yaani sijisikii kufanya kazi yoyote hapa nilipo. Wewe kama nataka nenda mgawani kanunue chakula ule. Au kanunue chips tuje tule wote.
Hivi kwa nini unakuwa hivyo lakini? Kwa nini unashindwa kucheza na nafasi yako vizuri? Ni mpenzi wako alafu ni mume wako mtarajiwa. Unajua kuna muda nakuwa na misi sana chakula chako eh? Nitakuwa kila siku basi mtu akula tu migahawani. Mama, vidonda vya tumbo mama. Magesi mengi huko. Ah.
Anyway, wacha tu niendelee kuwa mvumilivu katika hilo, maana mimi naamini soon tu utakuja kunipikia chakula kitamu ambacho nakihitaji.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mama yangu anataka nioe, so nadhani umefika muda wa mimi kuja kujitambulisha kwenu ili niwe mume halali wa ndoa, mume wa Zesti.
Really?
Of course,
Yaani siamini mpaka nashindwa kuongea. Sawa, nakusubiri. Nakupenda.
nakupenda zaidi. I love you more than love.
We mwenzetu vipi?
Hamna shida dada.
Zesti, hebu njoo ukae hapa. Zesti, unajua ni mwanamke, naomba usinichoshe. Unajua umeshakuwa mtu mzima. Usitake kila siku nikuongeleshe kama mtoto. Jana umeondoka hapa nyumbani, hujanipikia chakula, hujafanya usafi, yaani hakuna kazi yote ulioifanya. Yaani wewe, ah, hapana. Haya, unataka kuniambia umelala wapi mpaka unanirudia nyumbani kwangu saa hizi?
Dada, kwanza kabisa nitangulize samahani. Alafu kama ulivyosema hapo awali kwamba mimi nishakuwa mtu mzima. Sasa kwa nini unanisema sema hivi kila siku? Eh? Sina ambacho mimi sikijui. Hata hivyo mimi nimelala kwa mchumba wangu.
What?
Kapiga jitu.
Kazi we hautaki, kutona shinda umelala, la yeyote neno hausiki, mtani unale.